Salama. Tiini wazazi katika Bwana, maana harusi wanameremeta. Ni Yesu amenitendea. Natoa shukurani. Ni Yesu, ni Yesu, ni Yesu amenitendea.
Wapenzi watazamaji na wasikilizaji na wafuatiliaji wa vipindi vyetu katika channels zetu CMTV pamoja na PBJ's Young Stars, ninawakaribisha katika interview fupi. Leo nimepata fursa ya kukutana na wadogo zangu wana PBJs, na wengi mmekuwa mkiona nyimbo zao. Nina imani ya kwamba hamjaweza kufahamu ya kwamba PBJs ni wakina nani, na hivyo leo mtapata fursa ya kuwafahamu PBJs na walianzaanzaje mpaka kufikia hapa walipo leo. Na hivyo sasa ninawakaribisha katika interview fupi tutakayokuwa nayo. Kabla ya kuanza basi tutamkaribisha Dada Joy kwa ajili ya ombi. Dada Joy, karibu kwa ajili ya ombi.
Asante. Tuombe. Thank you, Lord, for you've been with us since morning until now. As we are going to start our interview, may you be with us, guide us, protect us. And it is in Christ's holy name we do pray, trusting and believing. Amen.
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 Wapendwa wasikilizaji, ninatamani uijue maana ya PBJ. Nimkaribishe Baraka tuambie kirefu cha PBJ. What is PBJ? Baraka, msikilizaji anatamani kufahamu maana ya PBJ.
PBJs inasimamia Precious, Baraka, Joy na Shukrani. Ya, ni majina yetu kwa ufupi.
Okay, tukizungumza habari ya PBJs tunamaanisha ni kikundi kinachojumuisha watu watano wenye
One.
majina manne, okay, ambaye yupo Precious, Baraka, Joy,
Joy, Shukrani.
Shukrani.
Shukrani. Wow, kwa hiyo hapa walioketi ndio wanaotengeneza jina la PBJs. Natumaini msikilizaji umekwisha kutambua. Basi kwa ufupi naomba nimkaribishe P wa kwanza, Precious, ajitambulishe kwa ufupi, na atafuatiwa Baraka, atakuja Joy, atamalizia Shukrani. Karibu.
Nashukuru sana. Kwa majina mi ni Precious Machuki, mzaliwa wa Tanzania ila nimelelewa Kenya. Mimi ni mkubwa kwa hiki kikundi cha PBJ, tuseme naweza jiita saa director kitu kaa hiyo. Nashukuru sana.
Asante. Unasoma form ngapi labda?
Kwa sasa nimemaliza kidato cha 4, nasubiria kuona chuo ambacho nitakachoitwa ili niweze kujiunga nacho.
Tunakutakia kila laheri, Mungu akusaidie kabisa ufanikiwe.
Asante, nashukuru.
Baraka, msikilizaji anatamani kukufahamu kwa undani. Karibu.
Kwa majina mi ni Baraka Umagwa. Ya, niko naenda form 3. Ya, nasomea chuo cha Maseno School. Ya, nikidhani
Okay, vizuri sana. Joy, karibu.
Kwa majina ni Joy Mora Machuki, mzaliwa wa Nakuru na pia nimelelewa Nakuru na jiunga na kidato cha pili Kisumu Girls.
Asante sana dada Joy. Hapa pembeni yangu ninaye kaka yetu Shukrani. Shukrani, karibu. Msikilizaji anatamani kufahamu.
Saseni, mimi naitwa kwa majina naitwa Paul Shukrani Machuki, niko grade 3 naenda 4.
Okay. Very good, ubarikiwe sana. Msikilizaji, mimi hapa ambaye leo nitaendesha mjadala huu wa interview ninaitwa Chacha Waimarwa. Hawa tulio nao ni wadogo zangu, tumeanza kukua nao tangu wakiwa wadogo kabisa, tukiendelea kuimba, tukiendelea kujifunza nao. Ninafurahi sana kuwaona hata leo wakiwa wanakuwa, wamekuwa wakubwa, vijana wakubwa. Kuna mwingine hapa Baraka anaimba bass hata ananizidi kabisa. Ninafurahi sana. Sasa tunapoendelea, ninatamani sasa nipate kujua uzoefu wa PBJs hawa katika masuala ya uimbaji.
Sasa nitamkaribisha dada P au Joy, nani anaweza akatuelezea uzoefu katika masuala ya uimbaji? Karibu.
Asante. Sisi tulianza kuimba mwaka wa 2015 na si hufanya mazoezi mara kwa mara. Ndo sauti ifunguke, sijui niseme hivyo ama sijui aje.
Okay.
Yeah.
Na labda niulize hivi kidogo. Baraka, unaimba sauti ya ngapi?
Kwa sasa naimba sauti ya tatu na ya nne.
Upo vizuri. Joy?
Sauti ya kwanza, ya pili na ya tatu.
Na hata ungekuwa na sauti nzito zaidi ungeimba hata bass.
Naam.
Precious?
Ya kwanza, pili na tatu.
Very good. Ehe, Shuku? Unaimba ya ngapi?
Ya kwanza.
Okay. Amezoea kusema soprano, alto, tenor and bass. Kwa hiyo yeye anaimba sauti ya kwanza vizuri sana. Na naomba nikuulize Baraka swali. Ulianza kuimba ukiwa na umri wa miaka mingapi?
Sita hivi.
6 hivi. Nakumbuka kipindi fulani kuna wimbo mmoja tulikuwa tuna wimbo wa Kiingereza, Sing
The Wondrous.
Sing the Wondrous Love of Jesus.
The Wondrous.
Precious, ulipokuwa ukiimba ule wimbo ulikuwa unauelewa maana yake?
Sikuwa naelewa maana yake.
Kwa hiyo ulikuwa unaimba kwa kukariri.
Tulikuwa tunasoma, kulikuwa na hii hymn book ya ilikuwa, sikumbuki ilikuwa ya shule gani, but tulipata kwa nyumba.
Ehe.
So tulikuwa tunafungua tunaona, huu wimbo naijua. So tunafungua, tunajifunza, tunakariri, lakini hata maneno mengine hatukuwa tunaelewa. For example, kulikuwa na hii ya glimpse. Badala niseme saa glimpse, kwa hiyo wimbo tukasema glimpse na tukarekodi hivyo.
Kwa hiyo hii inaonyesha kwamba mlianza kuimba mkiwa wadogo kabisa na mnaimba maneno ambayo hata myafahamu. Wow, vipi kwa habari ya sasa hivi? Joy, unaelewa unachokiimba sasa?
Naam.
Ah, vizuri sana. Bwana awabariki sana. Na sasa naomba nikuulize swali dada Precious. Mchango wa wazazi katika swala la uimbaji ukoje? Wazazi wamechangia kitu chochote? Labda unaweza ukawa una kitu fulani cha kusema kwamba kwa kweli najivunia hiki baba aliwezesha, hiki mama aliwezesha, mpaka kufikia hapa mlipo. Karibu Precious.
Nashukuru. Kusema kweli, wazazi wana play a big role kwa kukuza hiki kikundi. Kwa mfano unaweza pata tukiwa wachanga, hiyo wakati hatukuwa tunaelewa nini tunaimba. Ungepata baba anatuambia kwamba imbeni hivi, onyesheni hizi signs, fanyeni hivi, furahi. Alikuwa anasisitiza sana kwa sign language, kwa sauti ambayo tutakayotumia. Pia tunapoendelea kukua, ametuenroll kwa music schools, tunajifundisha gitaa, piano. Pia mara kwa mara anahakikisha kuwa tunafanya zoezi, tunamtumia ili aweze kukagua nini ambacho tunachokifanya. Pia wazazi wameweza kuhakikisha tuko na home studio, which inafanya recording, producing, everything inakuwa much more easier. So parents wana play a very big role kwa hii sekta ya kukuza uimbaji.
Wow. Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba sasa mna sound music system yote ya kurekodia?
Naam, tuko na a whole set ya home studio ambayo inafanya kila kitu inakuwa rahisi. So to face those expenses za recording kwa ukali sana, it's much more easier.
Okay. Na labda utujuze kidogo, nani anayefanya hizi recording? Mnamuita mtu au ni ninyi wenyewe mnayofanya?
Tunaweza mwita mtu, lakini mara nyingine si huwa tunajifanyia kwa nyumba. Tunaweza kurekodi, alafu pia tuna kaketu mkubwa ambaye anaweza kutusaidia katika mambo ya ku video shoot. Hivyo ndo tunaweza kutoa hizi nyimbo.
Kwa kweli mtazamaji na msikilizaji wetu, ninafurahishwa sana na PBJs. Wao wana system yote na nimefanikiwa kuwa nao hapa, hata mimi pia nimefanikiwa kuitumia system yao, ni nzuri nzuri ajabu. Kwa mziki unatoka nyumbani kwenda ulimwenguni. Kwa kweli nimebarikiwa sana na hawa PBJs. Na labda niende kwa Baraka. Baraka, Unadhani kuna changamoto gani ambazo mmekuwa mkizipitia katika masuala ya music? Msikilizaji na watazamaji wetu wanatamani sana kufahamu hilo. Karibu Baraka.
Katika uimbaji lazima kuna changamoto, na kati ya changamoto ambazo tunaweza kupitia sisi ni naweza sema ni shule ya wengine, tuko katika shule za bweni, so wakati wa kukutana inakuwa ni ngumu. Ya, na tena vile dada yangu pale amemaliza chuo kikuu, chuo cha sekondari na anaenda kuingia katika chuo kikuu, naweza pata itakuwa ngumu kwa sababu holiday zetu hazifanani. As in, yeye anaweza kuja holiday mapema au sisi tufungie baadaye, so itakuwa ngumu kukutana. Changamoto nyingine ni wakati ambapo tulikuwa na hii home studio, ilikuwa ngumu kufanya production ya miziki yetu. That's why volume 1 ilitoka mapema hiyo tukiwa wadogo, then tukachukua muda mrefu kutoa album ya pili. Yeah, naweza. Changamoto nyingine pia ni naweza sema ni stage fright. Yeah, stage fright. Yeah, tuko wachache, tuko wanne. Siwezi sema tuko wachache, but no, tuko wanne. So inakuwa ni vigumu kuimba tukiwa hivi wanne katika umati mkubwa than uimbe kwa kwaya kubwa katika umati mkubwa. Itakuwa rahisi wewe kuimba kwa kwaya than hapa hivi. So inahitaji ujasiri mwingi sana kusimama katika umati huo. Yeah, na hizo ndio changamoto naweza sema.
Nakumbuka kipindi cha kwanza Baraka, ulikuwa ukisimama mbele za watu unatamani kukimbia. Nakumbuka tulikuwa tunakwambia tabasamu Baraka, yani ukimwambia tabasamu mbele za watu ni kana kwamba anataka kulia kabisa. Lakini vipi sasa hivi?
Kwa sasa nishazoea, niko sawa na
Okay. Vizuri sana. Hata hivyo nakuona kwa kweli tumefanikiwa kufanya pia shooting moja nikiwa nao safari hii ya kumshukuru Mungu kwa mema aliyotutendea. Nimeona Baraka kwa kweli sio Baraka yule aliyeimba kwenye albamu ya kwanza. Baraka ameendelea kuimprove, kwa kweli tunashukuru. Sasa labda niulize swali lingine ya kwamba wengi wanapokuwa wakiimba wanaimba as a business. Ni muombe Precious, dada Precious, utuambie hivi, are you business oriented au uimbaji wenu unawafaidisha kwa lipi? Karibu.
Our aim si kuwa business oriented, but what we aim at ni kumtukuza Mungu at large. Tuna aim kumtukuza Mungu, kukuza talanta na kutumia talanta zetu kwa njia inayostahili. Na sasa Mungu akikupa talanta, haimaanishi kuwa uitumie vibaya, as in mbona tuimbe nyimbo zetu kama biashara, ilhali Mungu ametupa hii talanta ili tuweze kumtukuza na jina lake liweze kusonga mbele. So our main aim ni kumtukuza Mungu. Yeah, about business.
Okay. Asante sana. Na hii natoa wito pia kwa wanakwaya wengi ambao mnaimba nyimbo za Injili. Tumeitwa kuwa wamishonari, tumeitwa kuwa wainjilisti kwa kupitia talanta Mungu alizotupatia na karama zetu. Kwa njia ya uimbaji tunapaswa kuwavuta wengi kwa Yesu. Tusitumie uimbaji kama sehemu ya biashara. Ili nawatia moyo sana, ni vizuri tukaweka maswala ya uinjilisti yakawa kipaumbele chetu, watu wamuone Yesu kupitia nyimbo zetu. Na huo ndio wito pia kutoka katika kikundi hiki cha PBJs Young Stars. Unawashauri nini waimbaji wale wachipukizi, watoto wadogo wanaoanza kuimba, kwamba wanaweza wakafika siku moja wakaimba kama ninyi, na wafanye kitu gani kufikia katika level za kuimba kama ninyi? Mkikumbuka kuna watu wengine wao wanasema ukitaka kuimba vizuri ni lazima unywe maji ya moto kila siku, wengine ule mayai, wengine wanakuambia kula vitunguu maji, wengine sijui mayai tena mabichi, wengine sijui asali, wengine sijui kila asubuhi uamke ufanye mazoezi mazito. Ninyi ilikuwaje? Mnawashaurije pia wale wanaochipukiza kwamba wanaweza wakatumia njia gani pia kufanikiwa? Hebu karibu tuanze kwa Baraka, tutakuja kwa Joy, tutaendelea.
Langu naweza kuambia kwanza ni Mungu, muamini Mungu na mweke mbele katika mambo yote mtakayotenda. Na pia muendelee kufanya, muendelee kuimba na mkuwe na hiyo mindset that na mtukuza Mungu. Alafu kwa sauti ya wanaweza ijenga kwa mazoezi mengi.
Amen.
Yeah. Mazoezi ya sauti.
Langu ni okay, kwa kuimba hiyo ya sijui unafaa kunywa nini ndo sauti sijui ikae aje. Ni mazoezi muda kwa muda vile. Kila siku maybe uimbe, kufungua koo. Yeah, kuimba mara kwa mara na muimbe na aim ya kumtukuza Mungu na kuleta watu kwa Mungu. Yeah.
Asante. Ehe.
Mimi ningependekeza kuwa as those umesema chipukizi, wenye wana grow, if they can get any support, wazazi, guardians waweze kuwa support ili waweze kusonga mbele.
Chipukizi.
Unajua pia kama si support hatungefika hapa mahali tuko sahi. So ningependekeza kuwa kama wanaweza pata support, wasupportiwe ili waweze kugrow zaidi. Alafu upande wa mazoezi tu, kila siku fanya vocals. Hata unaweza anza tu amke uanze do re mi fa hivyo, sauti inafunguka.
Sawa kabisa. Shuku, karibu. Ehe. Wamemaliza. Asante. Chipukizi. Okay, ni vizuri. Sasa hebu ni kuulize swali hili au niulize swali hili. Baraka, role model wako kwenye uimbaji ni nani? Karibu.
Mi role model ni naweza sema ni dad. Kwa sababu hadi ya hii passion ya gitaa ambayo niko nayo nilitoa kwake, na pia hii kuimba ni yeye ndiye nilikuwa namuona anaamka asubuhi hapo anaanza kuimba akicheza gitaa, alafu ya nakuwa na hiyo hamu ya kujua hii mziki na.
Safi sana. Joy, karibu.
Mimi kwangu pia ni dad. Dad na mom wote. Wao huimba. Like nikiwa mdogo vile walikuwa wanaimba ilikuwa inanipatia hiyo motisha. Nakwambia like nataka kuwa hivyo. Ni hiyo tu.
Safi kabisa. Precious.
Mimi naweza sema kuwa ni Tumaini. Nikiwa mdogo Tumaini alikuwa ananifundisha kuimba imba hakuna rafiki. Ananifundisha mpaka nikajua kuimba. Pia wazazi, mom ako kwaya, tunaimba na yeye. Daddy pia alikuwa anatusupport kabisa tukiwa wadogo, mpaka anakupatia passion ya kujua kuimba. So as me, my mentors ni hao watatu, wametulea, wametukuza katika muziki.
Asante sana. Shuku, unapenda kumwiga nani kwenye uimbaji? Who is your role model in singing? Joy. Wow. Inapendeza sana, lakini nimefurahishwa sana. Precious, unasema role model wako ni Hobon, lakini
Yeye ndiye alinifundisha kuimba, by the way.
mpenzi msikilizaji, tunayezungumza Hobon ni kaka mkubwa wetu hapa. Yeye cha ajabu ni kwamba hayupo hapa, yeye amebakia kwenye production sana. Sasa tunashangaa amekuwa role model na wakati yeye sasa haimbi.
Yeye ndiye alikuwa trainer beginner.
Yeye ndiye alikuwa trainer beginner, eh?
Hadi venye nilianza kuimba nikiwa mdogo ni Tumaini alikuwa ananicoach. Nisema ah.
Wonderful. Sasa wito Tumaini rudi. Sasa wapenzi wasikilizaji, kuna kitu mimi pia kimenifurahisha hapa. Kuna wengi ukiwauliza role models wao kwenye masuala ya uimbaji watataja waimbaji wa huko wa huko wa huko. Lakini kwa kweli kwa PBJs, I'm proud of them. Wao wametaja wazazi. Na naomba nitoe wito kwa wazazi. Kumbe hata ninyi wazazi mnaweza mkawa role model kwa kuwasaidia watoto wenu kuimprove. Tengeneza mazingira ya mtoto kuwa mwimbaji. Mjengee mazingira kuendelea kukuza talanta yake. Utashangaa siku moja anakuwa the best. Na imani yangu ni kwamba one of these days Mungu atawajalia wa PBJs wanaweza wakafika mbali sana sana sana. Mbali sana. Na limekuwa ni ombi langu kila siku, Mungu awainue katika vilele vya mafanikio. Sasa tunapomalizia, Nimkaribishe Dada Joyce atueleze kwa ufupi yapi malengo, maana kikundi hiki huwa kiendiendi tu ovyo ovyo, huwa kina malengo na mikakati kwa ajili ya mwaka. Dada Joy, nadhani unaweza kutueleza. Karibu.
Lengo letu, like lengo kuu ni kuspread the gospel na kuleta watu kwa Mungu na pia kukuza talanta. Na watu wengi wakuja wajue Mungu, wale chipukizi wenye wana grow pia na wao wapate anything from us. Yeah.
Jamani, asante sana. Kuna lingine labda limesahaulika?
Lengo lingine ni tuweze kutoa nyimbo zaidi mwaka huu.
Mwaka huu tutoe nyimbo zaidi. Na kwa habari njema tu ni kwamba kwenye YouTube channel PBJs kuna wimbo ambao producer wetu, kaka yetu Hope Boni anaurusha muda sio mrefu, unaitwa Kwa Hayo Yote Bwana Uliotenda. Wimbo huu ulitungwa kwa mara ya kwanza na baba yetu mwaka 2005. By the way, akiwa ananifundisha gitaa. Mimi huyu ndiye aliyenifundisha, baba yao ndiye aliyenifundisha mimi gitaa. Kwa hiyo I'm proud of him. Na ndiye role model wangu pia kwenye music. Kwa hiyo alinifundisha gitaa, tukacheza naye kwa mara ya kwanza University of Arusha, nakumbuka. Sasa tukawa tumeweka kidogo, leo tumefufua, tutausikia. Lakini pia na mimi kuna wimbo nilioutunga ndani ya mwaka huo huo ambao unazungumza juu ya vumilia. Kwa hiyo ni nyimbo ambazo tutawatia matumaini na mtazisikia, na Bwana ataendelea kuwabariki sana. Mpenzi msikilizaji, tunakukaribisha usiache ku like, ku comment na kusubscribe kwenye channels zetu, PBJs Young Stars pamoja na CM TV. Nakukaribisha sana uendelee kufuatilia vipindi vyetu vinavyokuwa vikirushwa hewani kila mara. Ukisubscribe hapo, mara tutakapo upload video yoyote utaendelea kuipata. Kuna neno lolote labda unatamani kumjuza msikilizaji kabla hatujafunga interview yetu ya leo? Karibu. Hakuna? Precious? Karibu.
Ningependa kuwashukuru kwa kututazama na kutusikiza. Pia ningependa kuwasisitizia kwa msubscribe, like, comment, share. Yes.
Amen. Asante, Bwana abariki sana. Nyuma ya kamera tunaye kaka yetu Hopebon Tumaini. Basi tutamkaribisha dada Precious, atatufungia kwa ombi. Bwana awabariki sana.
Asante mko kwa pamoja nasi. Asante kwa kuwa umeweza kutulinda tangu wakati ambapo tulianza hadi wakati ambapo tumeweza kutamatisha. Upo kuendelea kuwa pamoja nasi na utulinde hadi wakati mwingine Baba. Wakati huu uwe pamoja nasi. Naomba machache kupitia jina la Yesu Kristo. Amen.
Amen. Bwana awabariki, Bwana awatunze na neema yake endelee kuwafunika. Tukutane tena wakati mwingine. Asante.
Ni Yesu, ni Yesu tu, ni Yesu amenitendea.